Okay guys, leo tunamalizia jinsi ya kudeploy bot to Heroku. Unaona?
Follow account for more information.
Kwa baada ya kufork, umemaliza kufork ukaingia pale link device, unaona?
Best 5.
Ulipomaliza hapo sasa hakikisha umebonyeza hapa. Hapa. Unaona? Utabonyeza, hakikisha ipo hivi kama unavyoiona hivi. Unaona? Kwa hiyo utashuka chini. Unaona? Sasa kwa wale ambao wana account tayari za Heroku washalipia kila kitu, utakuja utabonyeza hapa. Hapa. Unaona? Kama hauna account au hujalipia account yako au hauna account kabisa, utaenda ku create account ya Heroku hapa. Unaona? Kwa sisi tuna account tayari, tutabonyeza tu deploy to Heroku. Ndio hakikisha umecopy ile section ID yako baada ya kulink device ile ulotumiwa inbox. Unaona? Utabonyeza hivyo.
Follow account for more information.
Itakuja kama unavyoona hapa, itakuja hivi. Unaona? Haya sasa, cha kwanza kabisa ikishakuja hivi, utakuja utabonyeza hii sehemu hapa. Unaona? Utabonyeza, alafu utabonyeza hapa account setting, utabonyeza, utashuka, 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 utashuka. Unaona hii sehemu imeandikwa API key hapa. Unaona? Utabonyeza hapa hivi. Unaona? Hivi. Zikishakuja hizi kodi utazigusa, alafu utakopi. Unaona? Utakopi, alafu utaback, utarudi nyuma. Utabonyeza tu mara moja kurudi nyuma, itarudi sasa hapa. Kwa hapa utaandika jina lolote kwa herufi ndogo. Mfano mimi utaandika Aiden. Hakikisha imekuwekea tiki hivi hivi kama ilivyoandika mimi. Ikikuletea tiki nyekundu hivi, jua imegoma. Utaandika jina lolote, ila hakikisha imekuja tiki ya kijani hivyo. Unaona? Kwa hapa mimi natumia timu, ila kwa hiyo hapo utahangaika nako kwa utakuwa hujalipia kwenye timu. Unaona? Haya, hapa sasa sehemu ya kwanza hapa. Hii ni sehemu ya anti delete. Mfano ukitaka labda mtu katuma kitu kwenye group au inbox, alafu hivyo yani unataka akifuta wewe ukione, utaweka yes. Hii hapa ni auto download. Mfano watu wanaopost status wanataka zile zinajidownload automatic kwenye WhatsApp yako, utaweka tena hapo yes. Hii ni auto read status, unataka robot au ana review status automatic, utaweka yes. Unaona? Haya, utakuja hapa kwenye app name hapa. Lile jina uloweka pale juu kabisa, ile ambayo ni Aiden, ndio utakuja utaliandika tena hapa, utairudia kwa herufi ndogo. Unaona? Kama hiyo. Alafu hapa chini ni ile kodi ambayo ulikopi ile mara ya kwanza ulivyoenda kule kwenye account setting. Unaona? Mimi ile nilishawahi kuikopi ambayo ni hii hapa, utaipaste hapa. Hapa ni namba ya Owena. Unaona? Namba ya Owena kama hivyo. Haya. Prefix hapo utachagua uweke alama gani au command gani ya ku control bot lako. Unaona? Utatoka hapo. Hapo utachagua, je, unataka bot likuonyeshe ukiwa online au lio lina type mtu akikucheki, whatever. Utachagua wewe. Mimi nitaweka typing, nitaweka namba 2. Hapo utachagua bot liwe public au lisiwe public. Wewe una uwezo wa kulicontrol mwenyewe, utaandika no, lisiwe public. Hapa sasa zile section ID ulizotumia inbox kwako ndio ambao message yake ni kama hii, ndio utaipaste hapo. Unaona? Alafu utabonyeza deploy app hapa hivi. Unaona? Kwa hiyo utasubiri sasa iji deploy kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo tusubiri iji deploy.
Unaona update itaendelea kama unavyoona hapo. Kwa tunangoja imalizie update yake. Okay, hapo itakuwa tayari kama unavyoona. Kwa ngoja tu test bot yetu sasa. Hapo unaona ishakubali kuconnect. Jamaa hapa yupo.